Ni masuala ya marketing nimalizie hapo ili nirudi kwenye ajenda kuu. Ni kwamba leo tulikuwa tuna furaha kabisa kwa sababu tulikuwa tunawatambulisha rasmi brand ambassadors wetu ambao tutafanya nao kazi kwa karibu, ambayo ni Meena Ally, alafu pamoja na watu kutoka Cheka wakiwa represented na Koi, lakini pia tulikuwa na vijana wetu wale kutoka Twins Foundation, na pia kuna show kubwa ambayo tumeandaa tukishirikiana na Cheka Tu. Ningependa tu wao watazungumzia vizuri zaidi. Nafikiri nimkaribishe kwanza Meena Ally angalau aseme mawili matatu, alafu baadaye tutapata mawili matatu kutoka Cheka Tu.
Asante. Makofi tafadhali jamani, makofi jamani. Haya, asanteni. Hamjambo? Wazima? Haya, na mimi mzima pia. Bwana, sina story nyingi za kusema. Kwanza kabisa nawakaribisha Skechers. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa viatu vya Skechers, so nikisema ni viatu vizuri namaanisha. Mimi pia ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za Red Tag, nimekuwa nikivaa kwa muda, nimekuwa nikifanya kazi karibu na Red Tag kwa muda. Katumo nje. Nimekuwa nikivaa nguo za Red Tag pia kwa muda, so ninazifahamu na naweza nikawahakikishia ubora wake. At the same time, mimi nimekuwa nikitumia bidhaa za Floma kwa ajili ya uso wangu, so naweza nikawahakikishia pia. Leo nimekuja hapa kuwa ambassador wa Skechers pamoja na duka la Red Tag pamoja na duka la Floma. Tutakuwa pamoja kwa muda wa miaka 2, so tutegemee kuona content zaidi na zaidi. Lakini vile vile nafurahi Jamal kwamba mmeamua kuniweka kwenye timu ya kwenda kuchagua kabisa vitu, kujua nini kinaletwa Tanzania. So it's gonna be an amazing time. Asanteni sana kwa kuja. Vaeni Skechers jamani, siku moja moja sio mbaya. Kiatu unavaa miaka 2 akiishi na kinatibu vidonda vya tumbo, maradhi ya roho, kuachwa na mpenzi, vyote unatibiwa, umaskini. Skechers hiyo. TCRA. Asanteni sana jamani, thank you.
Asante sana. Ningependa sasa kutoa fursa hii kwa Mr. Koi aweze kutupa mawili matatu.
Kawaida ya Tanzania tuna mawili. Hiyo bwana, hata tuliposhiriki kombe la nini tulipigwa goli mbili. Kwa sababu ni kauli mbiu ya nchi. Unajua hatutaongea mengi, tutaongea mawili ambaye atatutosha sisi kama
Watu watatu.
kwa muda mfupi sana. Sitotumia muda mrefu, nitatumia tu muda wa masaa mawili matatu.
Matatu.
Hata kama msipotuelewa tutatuelewa wawili watatu.
Anyway, mimi ninayo furaha kubwa sana pamoja na timu nzima ya Cheka Tu. Kwa ambao wametufuatilia sisi kama Cheka Tu, hatujawa ambassadors wa vitu ili mradi. Yani as original as it is with Cheka Tu, tunakuwa selective na watu ambao tunapatana nao kwenye biashara. Kwa Skechers, Red Tag ni moja ya watu ambao tuna uhakika if we represent them, tuna represent kitu ambacho hatutakuwa na aibu baadaye. Unajua unakuwa ambassador wa kitu ambacho baada ya huo ambassador watu wakikufuata, "Wewe mwanangu ulikuwa unatangaza nini wewe?" Unaanza kukwepa, "Ah, pale tulikuwa tunapiga piga tu issue fulani hivi." Hamna. You still have to say boldly kwamba mimi nilikuwa ambassador wa kampuni fulani ambayo inafanya moja mbili tatu. So we are really proud. Tunafurahi sana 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 kwa kutuingiza kwenye familia hii ya vitu vilivyo bora, na kama ilivyo Cheka Tu. Cheka Tu ina familia ambayo ina watu wawili watatu ambao wanafanya vitu vilivyo bora, na hatuna haja ya kuanza kutamka kwamba hii ndio stand up comedy bora Tanzania, sijui namba moja kwa nini. No, no, no. Nyie wenyewe mmekuwa watu ambao wameshuhudia, na nyie wenyewe hasa waandishi wa habari ndio mmekuwa ambassador wazuri wa kuifanya dunia ikatambua kwamba Cheka Tu ni platform kubwa na ni bora Tanzania. Kwa hiyo tunasema Red Tag na Skechers, ubora ukikutana unatengeneza bora zaidi. Kwa sasa hivi tunaamini si sisi tu ambao tutakuwa tuna benefit kutoka kwenye maduka ya Skechers, na Watanzania ambao ni mashabiki wa Cheka Tu sasa watajua kwa undani zaidi ni kwa nini wanatakiwa wavae viatu vya Skechers, ni kwa nini wanatakiwa wanunue nguo Red Tag. Kwa hiyo sisi tuta represent Red Tag, Skechers, lakini pia sisi wenyewe tutakuwa bora katika kuonesha Ubora wa vile vitu ambavyo tunavitangaza. Nadhani marketing manager hapa aligusia kwamba tuna event ambayo inakuja. Kama tunavyojua Cheka Tu ilianzisha mwaka 2017 na mwaka huu hapa Cheka Tu inatimiza kidogo, sema Skechers inatimiza. Unajua sasa hivi nishakuwa kama yani kuna Skechers na Cheka Tu hapa vinani confuse kidogo. Anyway, Cheka Tu inatimiza miaka 3 ya tangu kuzaliwa kwake. Na hii miaka 3 inaonyesha ukuaji. Unajua kwa watu wanaofanya masuala ya uanzishaji wa kampuni ndogo ndogo wanaelewa kampuni ikifikia mwaka wa 3 tunategemea tuone matunda fulani, tunategemea tuone ukubwa fulani. Na Cheka Tu kama startup ambayo imefikia mwaka wa 3 na inaonyesha ukubwa huo na matunda hayo, basi mwaka wa 3 tukasema hatuwezi kwenda peke yetu. Kuna watu ambao wameona wakipatana na sisi ni platform nzuri kwa biashara, ni platform nzuri kwa Watanzania kujumuika pamoja na kuweza kupata kile kicheko ambacho wanakistahili. Kwa hiyo sisi Cheka Tu tukitimiza mwaka wa 3 tunao Skechers na Red Tag kama partners ambao tunaandaa show kubwa. Nadhani kati yenu wengi mlikuwepo kwenye show iliyopita, mlishuhudia tulichokifanya na ile ilikuwa ni sio anniversary. Sasa you can imagine anniversary ya miaka 3 tukiwa na watu makini na watu ambao wanafanya vitu vilivyo bora na watu ambao wanafanya vitu ambavyo hawabahatishi, tunaenda kufanya anniversary ya miaka 3. Nadhani ukubwa wake sio ukubwa wa kutamka tu kwamba oh, jamani itakuwa kubwa, itakuwa kubwa. No, no, no. Tumekuwa tukisema, tunatamka na tunafanya. So this time around Watanzania naomba wakae mkao wa kula wa kwamba tunaenda kufanya show kubwa ambayo itaonesha ukubwa wa miaka 3. Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa ukubwa huu wa miaka 3 tumeona si vyema tukasema tu tunaenda tukaanza tu kusema kutangaza show, lakini pia tukaanza pia na kuwa na partners wazuri ambao wataweza kuifanya hii show ikawa na ukubwa huu ambao tulikuwa tunaotarajia sisi au tunaotamania sisi. Kwa Skechers na Red Tag wapo hapa kuhakikisha Mtanzania unajivunia kuwa na stand up comedy platform kubwa ambayo inaweza ikaalika watu kimataifa na watu kimataifa wakaona kwamba okay, tunapoongelea stand up comedy Afrika tunaongelea Tanzania, Dar es Salaam, ambapo kuna maduka Skechers pia, lakini pia kuna Red Tag ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunamaanisha kabisa amongst the world platform ambazo zipo, Tanzania nayo ina hold platform ambayo ni Cheka Tu. Ili neno la kampuni yenu Hope linanipa hope kubwa sana kwamba tuna dream moja. Sisi tunaamini kabisa sisi hapa tuna unite dunia na watu kwa kuwapa hope kwa kupitia kicheko. Tunaamini kabisa mtu akicheka anapata tumaini lingine la maisha. So definitely kwa kuungana na Hope Holdings, tunaamini kabisa tunaileta dunia katika sehemu ya kuangalia upande wa pili wa mambo yetu yanavyoendelea. Kuna mambo mengi yanayoendelea, lakini tukiangalia kwa upande wa pili yanaweza yakawa ni mambo ambayo yanaweza yakatufanya sisi tukacheka na tukatabasamu, tukapata hope ya upande wa pili wa dunia. With due respect, naomba niseme kwamba Skechers, Red Tag ni wadau wakubwa sana ambao watafanya show ya mwaka huu hapa ya kutimiza miaka 3 ya Cheka Tu isiwe ya kawaida tena au isiwe ya kawaida kama zilizopita. Tunaamini kwamba tumekuwa tukikua, lakini ukuaji wa sasa hivi utakuwa ni ukuaji ambao Mtanzania atajivunia. Kwa waandishi wa habari, tunawashukuru sana kuwa sehemu ya ukuaji wa hizi platform na sehemu ya tangazo kubwa sana la kuhakikisha Watanzania wanaamini katika hiki tunachokifanya, kwa sababu stand up comedy ilikuwepo, lakini kila dunia inavyozidi kubadilika mambo yanazidi kuwa makubwa na kubadilika, na hivyo nyie ndio ambassador wazuri wa kuwafanya Watanzania wakaamini sasa tupo level hii hapa na tunaelekea level fulani. Nadhani yale mawili matatu
Ni mengi.
mpaka kufikia hapa naweza nikamalizia na mawili matatu. Okay, labda nimuite Deogratias au Bwana Lushamburu aje aseme moja na Deo atasema la tatu. Deo njoo. Haya, bwana wewe mimi nakupa mic useme moja.
Okay. Wumi yune. Hii bana keluki bana. Bana jamani, tununue bidhaa za Skechers. Mimi kwa kweli eti wamenipa kama sample, ila mimi nitaondoka nacho. Sample supplement.
Yes. Wewe haja kuzungumza hapa. Na naona hizi mic zikiwepo kuna kitu nataka kusema. Mwaka huu mtaiona nyinyi.
Here's the thing. Manager amesema kwamba viatu vya Skechers hata uvae vipi havinuki. Skechers, nyinyi hamjui Venansi nyinyi. Venansi hata kibanda zinanuka. Ngoja tuone kwa sababu Skechers huenda nisinuke. So please Peter, kwani bei ni kubwa au ni za Mtanzania wa kawaida? Ni za Mtanzania wa kawaida. Mkoani, watu wa mkoani mnatuma mkoani. Basi sawa, mje wa Tanzania. Fanyeni jambo. Thank you.